Na Mungu wa mbinguni amekupa neema na kibali cha kuingia tena jioni hii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu anazungumza nasi kupitia neno lake.
Amen.
Neno la Mungu ni Biblia, na kila siku ni hai, lina nguvu. Amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 utaliona neno la Mungu linavyojitangaza kuwa lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uweza wote. Amen. Amen.
Amen.
Basi nataka tuende tukalisikize neno la Mungu, na leo tuende tukaombe kama watu wenye akili. Amina. Amen. Tukaombe kama watu wenye nini? Wenye akili. Kwa sababu tumepewa akili. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, kama kuna msomaji naomba asome chap chap. Soma pale. Kama umekuja na Biblia, soma pale. Waraka wa kwanza wa Yohana, tuanze kwa njia hiyo kwanza. Kwa maana tuthibitishe tumepewa akili, hatujapewa akili. Na hata tukienda kuomba tutaomba kama watu wenye akili, tena majasiri kama simba, majasiri kama nini. Amen. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako, soma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Chap chap soma. Soma chap chap. Soma chap chap ili nikuletee kichwa cha ujumbe wa leo. Soma chap chap. Soma kama umefika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Soma kwa jina la Yesu. Kwa sauti.
Nasi twajua kwamba
Nasi twajua kwamba
Mwana wa Mungu amekwisha
mwana wa Mungu amekwisha fanyaje? Amekwisha kuja,
kuja, naye ametupa akili
naye ametupa akili
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Nasi
Sikiliza. Imetosha hapo tu, pointi yangu ni hapo tu. Kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye amekwisha tupa nini? Akili. Amina, eh? Kama amekuja, amekutupa na nini? Na akili. Tulipoenda shule za msingi awali, tulipata mwalimu na walimu wetu wakatufundisha ili tupate akili. Yesu ni mwalimu zaidi ya walimu wote. Akwenda darasa hata moja, lakini anaitwa mwalimu. Amen. Akwenda chuo chochote cha madaktari anaitwa mponyaji, mganga mkuu. Amen. Akwenda chuo chochote lakini anaitwa yeye ni mwenye elimu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ametupa akili, tunapomwamini anatupa akili ya kutambua mema na mabaya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nakusalimu katika jina la Yesu. Kama unaandika kichwa cha ujumbe wa leo, andika hivi: Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ni mkuu sana. Kama unaandika kichwa cha ujumbe wetu wa leo katika kipindi chetu cha maombi ya leo, andika ujumbe unaosema Mungu wetu ni mkuu sana. Amen. Najua napozungumzia ukuu, ukuu umetofautiana. Hata katika taifa letu la Tanzania wapo watu wanaotenda kazi katika section mbalimbali na ukuu mbalimbali. Tunaweza kusema rais wa Tanzania ni mkuu katika kiti chake cha urais, ni mkuu, sawa eh? Hivyo tunapozungumzia kwa habari ya Mungu, ipo miungu mbalimbali, lakini yupo Mungu mmoja anaitwa Mungu mkuu. Amen. Yeye yuko juu ya miungu yote. Haleluya. Yeye yuko juu ya miungu yote duniani, na yeye yuko juu ya matukio yote duniani. Hakuna kinachoweza kupanda kukaa juu ya uweza wake. Hakuna kinachoweza kusimama juu au mbele au kushoto au kulia au nyuma au wapi juu ya uweza wake. Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu sana. Hivyo naposema hivyo, tunapomwendea yeye, kwa sababu ni mkuu, kwa sababu ni Mungu mkuu mwenye uweza, mamlaka, nguvu zote mikononi mwake. Sikiliza nikupe kitu hiki. Yesu alipoonekana pale Matendo ya Mitume, anarudi mbinguni, alirudi akaenda kuketi mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Mkono wa kuume wa Mungu Baba ndipo kuna mamlaka yote unaohitaji wewe. Uhitaji wako upo kwenye mkono wa kuume wa Baba. Amen.
Kuna baraka zote unazohitaji, kuna kuponywa magonjwa, kuna kufunguliwa kwako, kuna kuwekwa huru. Mkono wa gani? Wa kuume wa Baba. Amen. Sasa naposema Mungu wetu ni mkuu, haijalishi kitu gani unachokipitia, haijalishi njia gani ambayo imefanyika, haijalishi kazi gani iliyofanyika, lakini yu Mungu wetu ni mkuu. Sikiliza, nataka uandike vitu hivi, kama utaandika vitakusaidia na vijukuu vyako na vijukuu vyako vinavyokuja. Amina. Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, nataka nikuonyeshe kwamba katika ulimwengu huu Biblia inawataja wachawi au inataja uganga, inataja uchawi upo. Nataka uthibitishe kitu hichi, alafu uone Mungu ametajwa mara ngapi na Yesu mara ngapi, ili ujue kwamba Mungu wetu tunayemwamini ni mkuu kuliko vitu vyote nitakavyovitaja kwenye Biblia. Amen. Tangu mwanzo kule Misri tunaona habari hii kibibilia. Amen. Sikiliza kama unaandika, nakuja nikupe hichi kitu kipya. Kama Mungu wetu ni mkuu, basi tunavyomwendea tunamwendea mkuu. Tunamwendea Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutupa chochote, kufanya chochote kwenye maisha yetu. Amen. Yeye anaweza kutuua akatutupa jehanamu ama kwenye uzima milele. Shetani ana uwezo wa kukuua wewe, kukutupa jehanamu. Wala yeyote yule mtumishi wake hawezi kukuua wewe akakutupa jehanamu, bali ni Mungu anayeweza kuua roho na mwili na roho akakutupa jehanamu ama kwenye uzima milele. Kwa hivyo lazima utambue jambo hili. Usiogope. Ogopa auao mwili na roho kisha akaitupa anapotaka yeye. Haleluya. Sikiliza kama unaandika. Nataka nikuthibitishie kwamba hivi ninavyovisema vipo, vinaishi, lakini yupo mmoja aliyejiita Simba wa kabila la Yuda. Mapepo hayawezi kusimama, uchawi hausimami, uganga, uzihiri wao wote hauwezi kusimama mbele ya jina lake. Haleluya. Sikiliza. Kibibilia, twende kibibilia tuangalie kitu hichi ninachotaka kusema. Watu wengi wameyumbisha mtazamo wao na fikra zao, lakini nataka tuangalie jinsi kwamba uchawi ulivyotajwa na majina ya yule mfalme wa anga na watendaji wake wa kazi walivyochambuliwa. Twende, sikiliza kwenye Biblia. Kwenye Biblia yako hiyo, kwenye Biblia yako hiyo, Biblia unayosoma, hiyo ulionayo mkononi, hiyo ulionayo mkononi, neno uchawi limeandikwa mara 14 tu, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Mara ngapi? 14. Sawa eh? Andika kama unaandika. Yaani neno uchawi kwenye Biblia yako nzima unayoisoma kuanzia pale Mwanzo mpaka Ufunuo limeandikwa mara 14. Haleluya. Neno wachawi, tunatoka kwenye uchawi ambao ni kitu ambacho kinaweza kikafanywa. Sasa tuje kwenye neno wachawi. Tunaposema neno wachawi, tunazungumzia sasa wale wachawi ambao inaonekana ni nafsi, kutoka uchawi kuja nafsi. Sawa eh? Nisikilize kwa makini. Wachawi, neno wachawi limeandikwa katika Biblia yako hiyo unayoisoma, limeandikwa mara 20. Sawa? Mara 20 limeandikwa neno wachawi. Neno uganga kwenye Biblia yako unayoisoma limeandikwa mara 18 kwenye Biblia yako. Mara ngapi? 18. Unaandika eh? Usione kama hadithi, nataka ujifunze kupima uwezo. Sawa eh? Na umuone Mungu alivyo mkuu. Neno uganga limeandikwa mara ngapi? 18. Neno waganga, Biblia inatambua waganga. Haleluya. Biblia inaandika neno waganga mara ngapi? Mara 21 neno waganga. Haleluya. Unanielewa ninachokisema? Nataka utambue kwamba upo utendaji wa mkuu wa anga na shetani ndiye baba wa utendaji huu. Sikiliza eh? Neno waganga limeandikwa kwenye Biblia yako mara 21. Haleluya. Kwa hiyo hata mimi namshukuru Mungu aliyeniokoa, nilikuwa huyo mganga. Kwa hiyo katika wale 21 na mimi kipindi hicho nilikuwa nahesabiwa huko kama mganga. Haleluya. Na mwingine inawezekana huko hapa ulihesabiwa hivyo. Neno shetani, sikiliza. Neno shetani kwenye Biblia yako, neno shetani limeandikwa mara 51 kwenye Biblia yako. Sawa eh? Nataka tuangalie uzito, uzito. Amen. Amen. Halo? Tupo. Neno shetani kwenye Biblia yako limeandikwa mara 51. Linafuata neno lingine linalosema Neno mapepo, Biblia inatambua mapepo. Neno mapepo limeandikwa kwenye Biblia yako mara 142. Neno mapepo, Biblia inatambua kwamba kuna mapepo wabaya wanaotenda kazi katika ulimwengu wa kiroho, nao wapo 140 na ngapi? 42. Haleluya. Sikiliza. Neno kuloga, Biblia inatambua kuloga. Biblia inatambua habari za kuloga. Inaandika neno kuloga mara mbili tu katika Biblia yako nzima. Neno kuloga mara mbili Biblia. Kuloga. Kwa hivyo walogi wapo. Nani anayeloga? Ni mchawi, mshirikina. Haleluya. Kwa hivyo tunaliona neno kuloga mara mbili, sawa eh? Neno kuchanja chale. Neno kuchanja chale linapatikana kwenye Biblia mara tatu tu, sawa eh? Neno kuchanja chale, ule unaenda kwa mganga na kupiga chale. Biblia yako inatambua kuna watu wanachanja chale, nayo imeandikwa mara tatu, sawa? Neno irizi, Biblia inatambua neno irizi kwamba watu wanavalishwaga mairizi makubwa, wengine irizi linalopumua. Mguse jirani yako mwambie usilale usingizi, rudi nyumbani. Mwambie jirani yako usilale usingizi, rudi nyumbani. Ehe, nazungumzia hapa ili usikie. Nadhani hilo litakuwa ni shetani linataka kukupiga usingizi usisikie. Linajua kitakachotokea baada ya muda mfupi. Biblia inasema kwa habari ya irizi, inatambua irizi. Wangapi mnajua irizi? Wangapi mnajua irizi? Ehe, unaona wengi kumbe mnazijua irizi. Irizi Biblia inataja mara tatu, inatambua kwa habari ya irizi. Wengine mnafungaga watoto kiunoni, wengine kwenye mikono, wengine wanavaa kwenye mikono ya kushoto na wakulia. Mairizi mengine wanaweka kwenye mapochi, mengine kwenye mabegi, mengine kwenye mabiashara yao. Mairizi, unielewa eh? Sikiliza vizuri. Biblia inatambua na imeandika mara tatu kupiga bao. Bao, unajua kupiga bao? Biblia inaandika bao, kupiga bao, kutazama bao mara tatu. Bao ni aina ya mtindo wa ramli. Yaani mtu anakuja anaanza kukubashiria mambo kupitia vitu fulani fulani, anaanza kukuambia 1 2 3. Shetani naye ana utambuzi. Haleluya. Ndio maana ukitaka kumtambua nabii wa kweli wa Mungu lazima utambue maisha yake anayoishi. Haleluya. Maana hata mapepo nao, shetani nao anaupiga utambuzi. Haleluya. Mimi mwenyewe nilikuwa napandisha hao na nikawa napiga. Kwa hiyo neno bao kwenye Biblia yako limeandikwa mara ngapi? Mara tatu. Sasa neno Yesu Kristo, sikiliza neno Yesu. Neno Yesu limeandikwa mara 894. Nilitarajia nisingesikia amen. Kimya. Neno Yesu Biblia yako nzima limeandikwa mara 894.
Amen.
Neno Mungu au Yehova limeandikwa mara 3863. Makelele hapa kama hatupo. Unajua tunapozungumza kwa habari ya hili jina, tunazungumzia vitu vikubwa eti. Hapo ndipo kwenye maisha yetu, hapo ndipo kwenye ulinzi, hapo ndipo kwenye amani. Neno Mungu ama Jehova, jina Jehova lilitambuliwa na wana wa Israeli Waebrania wa kale kwamba neno Jehova lilikuwa na mamlaka. Mungu alikuwa anatembea kwa mafunuo yake, akatembea kwa mafunuo, kwa mafunuo, kwa mafunuo. Ili neno Yehova lilipokuwa linaandikwa na waandishi wa Biblia, walikuwa wanaacha Biblia, wanaenda kuoga kwanza, wanakuja kuandika neno Jehova, yani neno Mungu. Jehova Gratekraton. Maana ya Jehova Gratekraton kwamba ni Mungu mkuu, hakuna mwingine atakayetokea. Ndio hili jina Jehova. Amen. Na Jehova leo amejitambulisha mara 894 kupitia jina la Yesu Kristo. Hivyo leo Biblia inatambua ya kwamba tunaenda kukabiliana na hizi roho zote kama inavyosema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 22 na mstari wake wa ngapi? Wa 18, kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Leo zamani walikuwa wanapiga kwa mawe, kwa marungu mpaka afe. Hiyo ni Torati ya Musa. Torati ya Musa katika kitabu cha Kutoka ilishirisha kwamba mwanamke mchawi haruhusiwi kuishi, na hivyo yoyote aliyokuonekana anafanya uchawi hakutakiwa kuishi, alikuwa anapigwa kwa mawe. Amen.
Mpaka afe. Leo hii hatuendi kupiga kwa mawe, bali tumepewa rungu kupita marungu yote. Ni jina la Yesu peke yake, jina lenye mamlaka, jina lenye moto, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina linaloyayusha vifungo vyote. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatambua vitu hivi, na hakuna uchawi wala uganga juu ya jina la Yesu. Amen. Biblia inatambua kwa habari ya kuloga. Inasema katika kitabu cha Wagalatia 3:1 kwamba enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kwamba Biblia inatambua kwa kulogwa watu wanalogwa. Yawezekana kuna watu wamechezea maisha yako, wametega njia panda ili wakuvute, waharibu nyota yako, ili waharibu biashara yako, ili waharibu kazi yako, lakini Mungu anatambua kwa habari hizo. Ndio maana akamtuma Yesu akafa pale msalabani, kisha kaburi likamtapika, naye akapanda kwenda mbinguni, na yuko mkono wa kuume wa Baba. Ipo nguvu ambapo unapoliita jina la Yesu majini yanapiga kwasa kwasa. Yakobo anaandika katika Yakobo 2 mstari wa 19 inaandikwa inasema, hata mashetani nao wanamjua Mungu na kucheza kwasa kwasa. Tunapoliita jina la Yesu ni kwa sababu hakuna udhihirisho wa kuona kwa nyama, kuna vitu vinatokea visivyo vya kawaida. Sikiliza nikwambie, Biblia inatambua kwa habari ya kulogwa. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyie? Badala ya kuanza mambo haya kwa roho, mnataka kukamilisha mambo yenu kwa habari ya mwili, kwa habari ya kupiga mafundo, kwa habari ya kwenda kuagua, kwa habari ya kupiga ramli, kwa habari ya kwenda kuchanja wembe, kwa habari ya kwenda kuoga madawa njia panda, kwa habari ya kwenda kuoga makaburini, kwa habari ya kwenda kuoga majalalani, kwa habari ya kwenda kuoga mitoni. Biblia inatambua ya kwamba zipo nyakati mbaya. Biblia inazitabiri kwamba zinaendelea mpaka leo. Hizo zilianza kule Misri na mpaka zinaendelea hata leo. Biblia inatamka, inatambua kwa habari ya kulogwa. Ipo watu wengine wamewaloga, wameloga kazi zenu. Wengine wanatega majia panda makubwa makubwa ili kuwavuta kwenye uchawi wao, ili kuwavuta nyota zenu, ili kukamata biashara zenu, ili kukamata kuwatia kwenye magonjwa. Bana, Biblia inaposema kwa habari ya kuloga, tambua magonjwa yote yanatoka kwa huyo shetani, na hao wanaofanya hayo ni wale ambao wanatumika katika madhabahu zake. Umenielewa? Unanielewa? Kama Biblia inatuambia kwa habari ya kulogwa, ni nani aliyetuloga Wagalatia? Ni nani aliwaloga Wagalatia? Inatambua kwamba unaweza ukalogwa. Inatambua kwamba unaweza ukachawiwa, unaweza ukalogwa, ukaharibiwa maisha yako, ukaharibiwa kazi yako, ukaharibiwa ndoa, ukaharibiwa amani, ukaharibiwa biashara. Na hizo ndiyo kazi zinazofanywa na wachawi. Mchawi ni mtu gani? Ndio huyo aliyotamkwa hapa. Waganga, Biblia inatambua ni wachawi. Inatambua kwamba wachawi, babu wa mila ni wachawi. Sikiliza nikwambie, Biblia inapotaja haitamki kiholela holela. Inatambua nguvu inayotenda kazi, sio nguvu asilia kutoka kwa Mungu Baba. Ndio maana Mungu akitembea kwa ufunuo wake anajitofautisha na miungu mingine. Alipoanza kuja kwa jina Yehova, basi akasema bado watu hawajanielewa sawa sawa. Akaamua kubadilisha kibao, akasema wote mtaniita kwa jina la Yesu Kristo nami nitawaitikia. Hivyo ufunuo wa Mungu unabadilika, na mpaka hapa utabadilika tena katika ufunuo wa Agano Jipya. Haleluya. Katika kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 27, naomba tusome pale na tutaenda kumwomba Mungu. Nataka uchochee joto la kiroho kwamba unapambana na nani adui yako. Shetani ameshusha ufalme wake na mawakala wake na majenti wake ili waweze kutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kazi za shetani zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, maana shetani ni roho, anatoa roho kwa watu ambao tayari ameona ndani yao kuna vipawa. Tambua, nimekushuhudia muda mwingi. Nilipoanza kuwa mganga kienyeji miaka iliyopita, sikuanza kirahisi rahisi. Ni pale nilipoanza kuota ndoto namuona nyoka mkubwa dragon akatua ziwa Tanganyika, lile ziwa likatikisika. Baadaye nikaona barabara ya vumbi kuwakilisha ufalme wa giza. Baadaye nikimfuata kwenye ile barabara, yule nyoka akawa ninamwogopa, nikimwogopa anaruka anaenda kule ninapoenda. Baadaye nikichukua jiwe nimpige, ananikwepa. Baadaye katika ndoto nilianza kuota ndoto. Ndoto, sikiliza, simba moja nyuma, simba moja mbele katika ndoto. Baadaye ilienda ilienda na kunisumbua. Kumbuka niliporudi nyumbani kwetu kule Mwese Katavi Mpanda, nilipofika pale kuonana na yule mtemi, akaniambia wewe ni mganga kienyeji. Kwa nini? Kulikuwa na ishara za mapepo. Tambua shetani hajawahi kuumba. Mungu ni mkuu aliyeumba vitu vyote.
Hata majini, hata malaika wa giza wako chini yake, yeye hawezi yenyewe. Sasa shetani anaamuru sasa kuyachukua yale, anapeleka kwa watu ambao hawamtaki kumcha Mungu, anawaingizia ile roho ambayo watu wanataka kufanyaje? Kufanya kazi ya upande wa pili. Na hivyo akishawateka, kwa sababu hawana nguvu ya Mungu, anawatumikisha. Ndivyo alivyoniteka mimi nyakati zile, akaanza kunitumikisha, nikaitwa mganga wa kienyeji, nikawa mchawi katika uganga. Nikaanza mtu akija akisema nataka huyu hapa fulani. Sikiliza, ndio panakuja kwenye uchawi, ujue mganga ni mchawi. Sikiliza, mtu anasema nataka biashara yangu ifanikiwe, na pale kuna maduka yamejipanga. Nachokifanya namwambia leta chochote ama udongo kutoka kwenye hilo duka la mwenzio, ama lete kitu chochote kutoka kwenye duka lile. Nachukua naenda kutengeneza dawa, nafika pale nachukua mavi ya mbwa, nachukua mti fulani kimavimavi, naenda kutengeneza dawa, nasema wewe sio dawa ya kawaida, wewe ni jini la kimavimavi. Napiga kwenye ile biashara, nasema biashara hii kuanzia leo wateja wasione. Haya, huyo mganga ni mganga mchawi, mganga anaharibu maisha ya wengine. Tambua Biblia inaposema kwa habari ya uganga mara 21 inatambua, haleluya, haleluya, inatambua kwamba waganga ni wachawi. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa, sisemi ya mwingine, nasema mimi ndiye niliyekuwa. Natangaza niliyekuwa, haleluya. Na ninatangaza kwamba Kristo ana nguvu na mamlaka na uweza mwingi wa kuweza kutushindia majaribu yetu. Tunapoenda kuomba, omba kama mtu mwenye akili. Tambua kwamba Biblia inaposema kitu inakitambua kinatendeka. Wachawi wana uwezo wa kuua. Mnanielewa? Mchawi ana uwezo wa kuua, ndio maana imeandikwa usimwache akaishi. Ana uwezo wa kufanyaje? Akaua. Na ndio maana Biblia inasema usimwache kuishi, kwa sababu huyo huyo naye ametulia, amejipanga na mkuu wa anga. Shetani amemjaza nguvu, amempa mamlaka, anaweza kutengeneza nguvu za kwenda kuleta uuaji. Lakini unayo mamlaka kuu. Pale ulipomwamini Kristo umepewa mamlaka kuu na hawezi kuua mtu wa Mungu.
Amen.
Kaa ukilitambua hilo. Kaa ukilijua hilo. Katika Walawi, naomba tusome katika kitabu cha Walawi. Soma kama umefika. Tuthibitishe maandiko. Soma. Nataka tukaombe leo kama watu wenye akili. Wakati mwingine tumekaa na tumeteseka, wengine tumeteswa. Soma katika kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 27. Soma Walawi.
Tena mtu mume au mtu mke
Tena mtu mme au mtu mke
aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa.
aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa.
Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao wenyewe. Hilo ni agano la kale, sheria ya Musa. Torati ya Musa iliahidi kabisa, kama unavyosikia katika mambo ya Walawi inaandikwa kwamba hii torati ya Musa lazima ilikuwa inafuatwa, kwamba ikiwa ni mtu mume au mtu mke akiwa na pepo ama mchawi, hakika apigwe mpaka kufa. Leo hatuendi kuwapiga kwa mawe. Tunalo jina la Yesu, tunalo rungu la jina la Yesu. Tutapiga magonjwa, tutayapiga mapepo, tutayapiga majini, tutapiga kila zoruba, zitaondoka kwetu, kama ilivyoandikwa katika Luka ile 10 na ule mstari wake wa 17 hadi wa 18. Biblia inasema Yesu, wale wanafunzi walipofika kwa Bwana wao wakasema, Bwana, mapepo walitutii. Yesu akasema, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni puu kama umeme. Akasema, msifurahi tu kwa ajili ya hiyo, lakini furahini majina yenu pia yameandikwa mbinguni. Lakini nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu. Yaani kuanzia magonjwa, mateso, mapepo na kila uchawi tunauteketeza.
Amina.
Amen.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unaelewa? Ujue Mungu anatupenda. Ndio maana anapenda kukupa kitu ambacho unapaswa kusimama nacho. Yeye ni baba yetu, si ndio? Baba mwema utafuta chakula kwa ajili ya watoto wake. Amen. Nataka tuende mbele kidogo tukaone anafanyaje huo uchawi huyu jamaa. Biblia inaeleza wazi kabisa. Biblia inaeleza. Soma katika kitabu kile cha Naumu 3:4. Soma tuone. Inaeleza anaweza kuua kwa uchawi wake. Twende pale. Twende pale. Soma Biblia yako usikie kinachoendelea. Biblia inatangaza na Biblia inatuambia tunapoomba tuombe kama watu wenye akili na wenye nguvu na wenye tumepewa mamlaka. Yesu jina limeandikwa mara 800 194, yaani uweza, mamlaka vipo ndani ya jina la Yesu. Soma katika kitabu cha Naumu, kitabu cha manabii wadogo, kitabu cha Naumu, katika kitabu cha Zakaria pale nyuma kidogo utakuta kitabu cha Naumu. Twende pale. Ukioni
Sura ngapi?
sura ile ya 3 na mstari wake wa 4. Soma kwa pointi pointi tu kama zipo tuendelee.
Naumu 3:4.
Naumu 3:4 inasema,
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba
kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba yule mzuri,
wa yule kahaba, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi,
wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi,
auzaye mataifa kwa ukahaba,
auzae mataifa kwa ukahaba
na jamaa za watu kwa uchawi wake, kwa uchawi wake.
na jamaa za watu kwa uchawi wake. Huyu kahaba anayezungumziwa hapa ni roho ya ubembelezaji ya kipepo, inaweza kuwavuta watu, kuwauza, kwamba inaweza kuwauza watu katika uchawi wake na kuwaua na kuwauza katika, ndio maana mwisho anasema kuwauza katika uchawi wake, katika uzuri wake. Yule kahaba anawavuta katika ukahaba wake na kuwavuta katika uzuri wake na kuwauza watu wake Mungu. Kuwauzaje? Aweza kuwauza kwenye magonjwa, aweza kuwauza kwenye laana, aweza kuwauza kwenye mateso. Shetani kwa uchawi wake, kwa uchawi wake. Unanielewa? Kila roho ina uvutaji wake, inavuta, ina ubembelezaji wake wa kuvuta. Kumbuka kipindi kile nilikuwa natengeneza zile mvuto ambao nilikuwa nautumia kwa pedi ya mwanamke. Acha niseme tu, wewe vumilia. Acha niseme, maana ndio tulipita. Lazima tuseme yale machafu ya nyuma na tujue kwamba Mungu alituokoa. Wakati natumia mvuto huu, naenda jalalani dampo kutafuta tu pedi ya damu ya ezi ambayo ilikuwa ni uchafu, lakini mimi napoiokota naweka mfukoni. Nilikuwa na roho gani ya kuweka mfukoni? Ule ndio ambao ubembelezaji shetani alijaza roho yake ndani yangu ili anipe nafasi ya kuona vitu vibaya kuwa vizuri. Baada ya kuchukua kuweka mfukoni, naenda kutengeneza mafuta. Mtu anapokuja kusema nahitaji mvuto nipendwe, nahitaji nikienda kazi fulani nipate, namwambia leta mafuta mazuri. Nachukua ile damu ya ezi nachanganya kwenye ile mafuta, nachukua dawa kutoka kwenye kibuyu chenye msamba naweka mle, natia mle, alafu kisha naenda kumchanja dawa hapa hapa kwenye ulimi mpaka hapa, na mpaka zile dawa. Kumbuka amekula nini hapo, tayari shetani anabembeleza. Baada ya mtu huyo ameona amepata dawa hii, lakini baada ya siku chache kuna madhara makubwa, maana tayari ubembelezaji amekwisha ingia na amevutwa na ule uchawi unaomvuta. Kuna hatari ya kusikia mtu huyu anakuwa tapeli kupita kawaida, anakuwa kahaba kupita kawaida, kwa sababu amevutwa na majini. Sijui unanielewa ninachokisema. Nazungumza hivi ili tukiomba tuombe tukitambua. Amen. Biblia inatueleza tena katika mambo Mathayo kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuwa na nyota na ikaharibiwa. Tunaona Biblia inatuambia katika Mathayo ile sura ya kwanza na mstari wake, sura ya pili mstari wa kwanza inasema wale mamajusi wakaiona nyota yake mashariki. Nyota yako inaonekana, nyota ya mtu huwa inaonekana, kile kibali kinaonekana. Sasa wachawi hupambana kushusha zile nyota, hushusha kile kibali mtu alichonacho. Yawezekana unapendwa kazini, baada ya kukuona vile, atakaye kuja kukushusha ni yule mtu anaitwa mshirikina. Mshirikina akienda kwa mganga, sikiliza, ndipo ujifunze kwamba unapozungumza kwa habari ya waganga unatakiwa kutambua mganga ni mtu gani, kwa uwezo wa juu au kwa professional ya juu zaidi, uangalie kuvuka mipaka. Amen. Kwa sababu ni mtu ninayekueleza, nimepita kwenye chuo hicho, ninajua mamlaka iliyopo. Mimi ndio niliyedharau uganga wote wa pwani, na uganga sio kazi ndogo, ulikuwa ni uchafu mkubwa na ni kitu cha hatari sana kukifanya. Mimi nimefanya uganga kutoka Kongo na Sumbawanga na uganga vya Morogoro na vya pwani vya Kiarabu, nikajifunza vyote nikawa nafanya. Mimi nimekuwa naandika Kiarabu, nilikuwa nikiandika kombe la Kiarabu, nikiweka kwenye kibatari, naenda kupanda kwenye mti unaoota, naweza kusababisha maisha ya mtu kuendelea, ama kwenye mti uliokauka kuua mtu, na yale ni majini. Sikiliza, sikufundishi uchawi, bali nataka kuonyesha uwezo. Mungu wetu ni mkuu, alinitoa chini sana kutoka kudharauliwa kunipeleka juu. Tunapoomba lazima tuombe tukiamini tunaye Mungu mwenye nguvu, naye ana mamlaka. Amen.
Amen.
Sikiliza, Biblia inatambua kwa habari ya nyota.
Kwamba wakaiona wale mamajusi walikuwa ni watabiri wa nyota, wale walikuwa ni watu wanayejua habari za nyota, wanayetambua majira ya nyota, wasomaji wa nyota, watabiri wa nyota. Siku zile wakaona nyota ya Yesu, wakaanza kuifuata. Wale waliifuata kwa uzuri, lakini wapo watu wanaenda kufuata nyota yako kwa ajili ya kuiharibu. Kama ni kazini wanakushusha, biashara yako kunuka, kazi yako kunuka, elimu ya watoto wako kunuka, afya yako kunuka. Sikiliza, kwa nini shetani anafuatilia nyota? Kipindi kile tulikuwa tunafanya haya mambo, na wengine mko ndani mnajua kabisa kuna siku ulienda kufanya kwa ajili ya jirani yako, na wewe ulifanya kwa ajili yako mwenyewe, na ulifanya kwa ajili tu ulikuwa unaona ni kitu cha kawaida, lakini si kawaida. Biblia inapotamka inatamka kwa nguvu kubwa. Haleluya. Nataka nikuambie kwamba ile nyota ikaonekana na wakaanza kwenda. Ndipo Herode akasema, akawaita wale jamaa, akawaita faraga, akawaambia, je, ile nyota mliiona wapi? Akasema basi nendeni mkishika habari, mkimuona na mtoto mletee habari. Lakini wale mamajusi walionywa kule kule. Sikiliza nikwambie, nyota yako inawindwa. Nyota yako inawindwa. Kinachowindwa ni nyota. Nyota ni nini? Nyota ndiyo kibali kinachomtambulisha mtu. Kile ndio kilimtambulisha Esther kwa mfalme, kilimtambulisha Daniel kwa Nebukadneza, kilimtambulisha Yusufu kwa Farao, kule kwa Farao Misri. Haleluya.
Amen.
Kile kiliwatambulisha Waisraeli, kuwatenganisha na miungu mingine, kikawatambulisha kwamba wanamwabudu Mungu wa baba zao, yaani Jehova ambaye alijitambulisha kwa Musa, anasema mimi ndimi, mimi ndimi, niko ambaye niko, I am, I say, sijui nisemeje. Akajitambulisha. Mungu wetu ni mkuu. Ukitaka kujua habari hizi, twende kwenye kitabu cha Kutoka. Ukisoma katika kitabu, kwanza soma Isaya. Nisomee Isaya 47 mstari wa 9 uone hichi kitu ninachokuambia ni cha ajabu, kinaendelea duniani. Soma katika Isaya. Tutaenda kuomba tu, lakini lazima tujenge misingi yetu ya imani. Amen. Tutaomba tu, tumeshaomba sana, lakini hata hii ni maombi mojawapo tutakuwa tunafanya. Tukisoma katika Isaya ile 47 mstari wake ule wangapi? Nimekuambia wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane. Kufiwa na watoto na ujane. Naomba mtu anisomee mwenye macho sawa sawa. Soma hapo katika Isaya 49. Soma pale mstari wa 9. Soma, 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 soma.
Lakini mambo haya mawili
Lakini mambo haya mawili yatakupata ewe mchawi
yatakupata katika dakika moja, siku moja,
katika dakika moja, siku moja, ukiwa na watoto, hata ukiwa mjane, ukiwa na ujane,
ukiwa na watoto na ujane, ukiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kitimilifu,
kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
uchawi wako ujapo
Uchawi wako ujapo nini?
kuwa mwingi
Utakapokuwa mwingi uchawi wako na uganga wako mwingi mno,
na uganga wako mwingi mno, maana
maana
umeutumaini ubaya wako,
umeuangalia, umeutumainia ubaya wako. Umesema nini?
umesema hapana
Umesema hapana anionaye.
anionaye. Hekima yako na maarifa yako kupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi
Hekima yako na maarifa yako na kupotosha kwako, na wewe mwenyewe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, hapana mwingine zaidi yangu mimi.
yangu.
Huyo nani? Huyo mchawi akasema tena, mimi hapana, badala yangu hakuna mwingine kama mimi, tena mimi ndiyo mimi. Akaanza kujitangaza. Lakini Bwana asema, Bwana wa majeshi, ipo saa inakuja ambapo nitakufanya ukiwa, nitakiondoa hicho kinachojivunia, nitaupiga uchawi wako, nitakusambaratisha pamoja na watoto wako, na utakuwa mjane unachojiringia utakuteketea, asema Bwana. Biblia inasema kwa habari ya Musa na Haruni walipoenda kwenye mji wa Farao, kwenye nyumba ya Farao, walipofika pale, Bwana amewatuma wachukue watu wake. Sikiliza, Bwana alipowatuma wachukue watu wake, walienda pale, Bwana akamwambia Musa, nimekutuma kwa Farao, nenda umwambie Farao awape ruhusa watu wangu warudi waende kuniabudu.
Mungu anataka kuabudiwa, lakini shetani amewashika watu, amewatumikisha kwenye miungu yake. Na Mungu tangu mwanzo anamwambia Musa, kama alivyonituma leo niwaambie watu watoke waende kumwabudu yeye. Alianza kumwambia Musa, maana alimtia mafuta, na vile vile amenitia mafuta leo, na Roho wa Mungu yuko juu yangu kuambia wengine kwamba amenituma niwaambie shetani awaachie watu wake waende kumtumikia Bwana katika ardhi, katika taifa, katika mikoa, katika dunia. Ninawaambia kila siku na kila wakati. Sikiliza. Sikiliza, mimi niliambiwa na mchungaji kwamba Bwana ameniambia uokoke ukamtumikie, nikaokoka. Kama na wengine wapo, nami nawaambia tena, na wewe uende waambie wageuke, wamuokoke, wakamtumikie Bwana na waita. Sikiliza, walipoenda Bwana akamwambia Musa, waambie, chukua na ile fimbo, nenda kawaambie watu, mwambie Farao awaruhusu watu wangu waende kunitumikia. Kilichotokea sasa kibaya zaidi, kilichotokea kwa Farao kikawa kibaya. Farao akakataa kuachilia watu, akamwambia nenda na Musa, naye atakuwa kama msemaji wako, lakini wewe nenda naye kama nabii wako. Kufika pale akamwambia Musa, Haruni atashika fimbo, nawe utasema maneno haya: E Farao, mchawi wa Misri, waachie watu, Bwana asema waende wakamtumikie, wamechoka. Bwana amesikia kilio chao, Bwana amesikia mateso yao. Pale pale Farao akakataa. Ndipo Haruni Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni aitupe hiyo fimbo chini. Alipoitupa ile fimbo chini, ile fimbo ikawa nyoka ghafla. Farao ambaye alikuwa na waganga wake katika mji wake, alikuwa na wachawi wake. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, ukisoma Kutoka ile sura ya 7, naye ukiendelea endelea utakutana na habari hizi huko chini. Ndipo sasa Biblia inasema akaenda akamwambia waachie. Alipokataa akaitupa, akamwambia Haruni bwage fimbo. Alipoibwaga fimbo ikageuka kuwa nyoka. Alafu nyoka mwenyewe sio nyoka wa kawaida. Kama unamjua kobra mtema mate, akainuka kobra mkubwa pale. Ghafla akabaki. Ghafla Farao akawaita waganga wake, wachawi wake. Farao naye akaita waganga wake wenye hekima na wenye akili wa Babeli, akasema njooni hapa mfanye na nyie muujiza. Shetani anaweza kufanya muujiza, lakini sio muujiza automatically. Sikiliza nikwambie, shetani anajidhihirisha kama ana nguvu, lakini shetani hana nguvu hata kidogo. Sikiliza, pale pale ndiposa Biblia inasema akaenda akawaita wale waganga wake, wakaja nao na fimbo zao, wakazibwaga chini, zikawa nyoka. Kisha Musa akamwambia Haruni, embu iweke fimbo yako chini. Alipoiweka, vile vifimbo vya Musa vilikuwa, vifimbo vya Farao vilikuwa vidogo vidogo, vya wale waganga wake vilikuwa vidogo vidogo. Ile fimbo ya Musa ikainuka pa, ikaanza kuvimeza vile vinyoka pa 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 pa. Mungu wetu ni mkuu, anameza kila takataka. Anaitwa moto ulao, anaitwa moto ulao. Yesu anajiita simba la kabila wa Yuda, yeye akinguruma mapepo yanatikisika. Yohana anasema akamuona, akasikia sauti yake kama sauti ya maji mengi, yani sauti yenye mamlaka. Akamuona macho yake kama miali ya moto, yani macho yenye uwezo wa kuona mbali, kuona mpaka katika tumbo, kuona mpaka kwenye mifupa, kuona mpaka kwenye mishipa, kuona mpaka ardhini. Yesu akawa na Yohana anamuona kama mtu mwenye macho kama mwali wa moto. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema akamuona na sauti kama sauti ya maji mengi, sauti yenye uweza wa kuondosha kila zoruba, magonjwa kuteketea. Ndio aliyoteketeza visambaratisha na ile miungu ya kwa Farao ikateketea. Baada ya muda mfupi akainuka mapigo kama saba. Mapigo saba yalipoinuka, pigo la chawa, mavumbi akawa chawa. Akasema hey, rusha vumbi za nchi. Pup, vumbi zikawa chawa. Akasema hey, piga mto, piga mto, ikawa damu, maji yote vyura vikafa. Farao akasema nitawaachia, nitawaachia. Wachawi ni wagumu, wachawi ni wabishi kuachilia tunguli zao. Wakapiga yale maji. Akasema Farao akasema pale siwaachii watu waende. Bwana akapiga pigo lingine, chura wakapanda mpaka vitandani, mpaka kwenye kabati.
Farao akasema hapana, kwa leo hii hapana. Wale waganga wake wakasema hakika hicho ni chanda cha Mungu, maana yake huo ni uweza wa Mungu, hata wenyewe hawawezi. Sikiliza nikwambie, hata kama wamefanya mazoezi yao, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yupo mmoja mwenye nguvu, yupo mmoja mwenye mamlaka, anaweza kuondosha dhoruba kwenye maisha yako, anaweza akakulinda, anaweza akakuponya, anaweza akakuinua elimu ya watoto wako, akainua biashara yako, akainua ofisi yako, akakupeleka juu viwango vya juu. Waganga hawawezi, wachawi hawawezi, wachawi wa Babeli hawakuweza. Bado Biblia inasema wachawi wakamwambia Nebukadnezar, wakamwambia Farao, hakika hiki hapana, ni mkono wa Mungu peke yake unaweza kutenda haya. Wale chura bado Farao akafanya moyo wake mgumu. Bwana akamwambia sikiliza, naenda kupiga pigo lingine. Akaenda akaamsha giza, giza nene likatokea, giza kubwa. Farao bado hakuacha watu, akasema sasa ngoja nikupigie pigo moja la tauni. Akampiga pigo la tauni. Tauni ikaja, wakapatwa majipu. Biblia inasema majipu yasiyotambulikana yakatokea kwa kila mwanadamu mpaka kwa wanyama, yanatumbuka, yanapasuka yenyewe, majipu yanauma balaa. Akasema nawaachia muende, lakini bado Farao moyo wake ukawa mgumu. Wachawi ni wagumu kutubia. Nataka nikwambie, sikiliza, mchawi yuko tayari kufa na tai, lakini asimwamini Kristo. Lakini jioni ya leo nakutangazia, ardhi na mbingu inasikia, lazima wachawi wakaachie, lazima waganga wakaachie, lazima wachawi wakaachie mailizi yao, tumbuiza, maana yupo mmoja ambaye ananguruma kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kutoka mbinguni, na amenituma nikuambie, ana uwezo wa kubadilisha historia, kubadilisha mwenendo, kubadilisha tabia. Alibadilisha tabia yangu mara moja. Anaweza. Nani anaonea maisha yako? Ghafla akasema sasa sikiliza, si wamekataa, ngoja nikuonyeshe, napiga lingine. Akapiga la manzi, manzi yakaja yakafa, yakatapakaa mpaka kila mahali. Akasema bado. Akasema sasa napiga pigo moja la mwisho takatifu. Hilo pigo ndilo Bwana atakalolipiga leo kwa jina la Yesu, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kila kinachoonea kwenye maisha yako, Bwana atapiga pigo moja la mwisho takatifu. Ni jioni ya leo, na hilo litapigwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, litateketezwa kila pigo. Sikiliza, akasema Waibrania walikuwa wajinga, Wamisri walikuwa wajinga, hawajui hili pigo. Hili pigo lilikuwa tofauti. Yako mapigo hata wachawi hawawezi kuyapiga, waganga wayajui. Hilo ni pigo la mbinguni. Sikiliza nikwambie, hilo ndio pigo akaja kulipiga la mwisho. Akasema kuanzia leo, kuanzia mzaliwa wa mnyama wa kwanza na wa Farao wa kwanza lazima atakufa. Hapo utamwambiaje sasa? Utampinga? Hapo utampinga Bwana? Kila mzaliwa wa kwanza, Farao akijiangalia yeye ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yao, na mnyama wa kwanza atakufa, na Misri wazaliwa wa kwanza atakufa. Akasema hapana, hapo nimesalenda. Yeye nitie mje mniombee kwa Mungu wenu. Musa akasema sasa kama umeamini leo, msujudie Mungu wangu na mtukuze, piga magoti. Akamwambia piga magoti na umtukuze kwa Mungu wangu. Sasa ndipo Farao akasema leo lazima nitawaachia. Ndipo Musa akaenda akawachukua watu, akaenda akawavusha, akaenda akawavusha, akaenda akawaambia chukueni ndama. Kwanza pigo hili lilikuwa na design hii. Akawaambia chukueni damu ya mbuzi, mtaenda mtaipaka kwa kila mlango wa mwana wa Israeli. Kisha ipanga pale, kisha ipaka damu. Ile damu itakuwa ni damu ya ukombozi. Mungu ataachilia malaika muovu wa giza. Mungu ataachilia roho wa uasi, yule aendaye kuteketeza. Sikiliza nikwambie, ukimkataa Mungu anaachilia roho wa uovu, anatawala, anakuja kuangamiza. Anasema katika kitabu hichi changu cha Biblia, katika kitabu kile cha Wathesalonike nadhani sura tu ya Wathesalonike wa pili na sura yake ni kama ya pili, anasema baada ya kumkataa, kuikataa ile kweli, atatuma roho ya upotevu, na hiyo roho ya upotevu ikiingia, ndio hiyo inayoingia wachawi, inaingia waganga wa kienyeji, wanaenda kutumikia uganga, wanaenda kutumikia wazihiri, wanaenda kubashiri na kupiga ramli, kwa sababu ni roho ya upotevu. Sikiliza nikwambie, hiyo roho inapoingia watu inaenda kuwapeleka kwenye uangamivu. Inapokuingia, ukienda kwa mganga kienyeji, inakwambia tengeneza kafara, tengeneza kafara la kuua mtoto wako, tengeneza kafara la kuua baba yako, tengeneza kafara la kuua mama yako. Tayari unaenda kutengeneza kafara, inaenda kuangamiza. Sikiliza, bali iko kafara moja jioni Leo ni damu ya Yesu peke yake, na ile damu ilianza kutangazwa Agano la Kale, ndipo watu walikuwa wajui. Bwana akamwambia Musa na Haruni, nendeni mchukue ndama wa mwaka mmoja, naye mtamchinja damu yake mkapake kwenye milango, nami nitakapoiona damu kwenye hizo nyumba nitapita juu. Maana yake ndio tulianza kupata Pasaka, ndipo tulianza kusikia Pasaka, maana yake Passover. Mungu atapita juu ya nyumba za Waisraeli, hataangamiza, lakini kwa maadui zake atawaangamiza. Yani wale wachawi wa Babeli, waganga wa Babeli wangetakiwa kuangamizwa. Sikiliza nikuambie, leo tunaenda kuipaka damu ya Yesu, tukaenda kuipaka damu ya Yesu kwenye milango zetu, kwenye familia zetu, kwenye huduma zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Na Mungu akija atapita kuweka ulinzi, lakini kazi za adui zitaenda kuteketea, zitaenda kuangamia. Sikiliza nikuambie, ni jioni ya leo, sio kesho, ni jioni ya leo, maana moto wa Bwana nami ninauona unashuka kutoka mbinguni, huko moto unashuka kutoka mbinguni. Sikiliza nikuambie, simama kwa miguu yako, simama nikuambie, yupo Mungu ambaye anataka atende jambo. Karabosaka. Sikiliza nikwambie, walipopaka wale jamaa, Musa akasema nimewachia, akajifanya mjanja Farao. Alipowaona wameondoka, roho ya uchawi ni roho ambayo ina mvuto mkubwa. Alipoona hivyo Farao amewachia watu, wameanza kwenda jangwa la kwanza, wamefika bahari ya Shamu, akasema ngoja niwafuatilie, niende nikawakamate. Wanaenda wapi? Kakajitia kielele, kakaja. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Mungu akafungua bahari. Musa alipokuwa ameipiga bahari imefunguka, kisha wakaanza kupita. Wakati Mungu amefungua milango ya baraka zako, shetani naye anataka kunyemelea. Wakati amefungua kazi yako, shetani anataka kunyemelea. Lakini liko pigo linaenda kupigwa jioni ya leo. Mungu anaenda kupiga pigo ambalo utashangaa. Jirani yako, adui yako atashangaa. Mapigo yanaenda kupigwa. Wakati umetaka kufanikiwa, yeye anaenda kufuatilia, yeye ndiye anaanza kufuatilia. Wakati Israeli wanaenda kwenye mafanikio yao, wameambiwa wataenda Misri, wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Ndiposa Farao akasema hapana, warudi wanitumikie hawa, warudi wanitumikie hawa, warudi wanitumikie hawa. Sikiliza nikwambie, Bwana akawavizia. Walipoenda wameingia katikati ya bahari, ndiposa bahari ya Shamu ikajifunga pa mpaka leo. Biblia inasema wakayakuta magari mchangani. Bahari inapofifia wanayakuta magari ya Farao. Hii sio hadithi, waliyakuta magari ya Farao bado yanaendelea. Mabaki ya magari yake ya miaka elfu maelfu iliyopita yanaendelea kuzuliwa, yanaendelea kuangaliwa, kwa sababu Farao hata yeye anaangaliwa, yupo kwenye makumbusho, kwenye mapiramidi kule Misri. Ukienda utalii Misri utapita kumuona Farao, Farao Neko, Farao Ramesesi, Farao Tutumose, utawaona katika nyumba zile. Lakini nataka nikwambie, yupo mmoja. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu kupita malaika, kupita mapepo, kupita magonjwa. Mungu wetu ni mkuu, anauweza jioni ya leo. Inawezekana wamechezea maisha yako, wameharibu kazi yako, wameharibu maisha yako, wamechezea afya yako muda mrefu, wamechezea, wameharibu maisha yako, wamechezea ndoa yako, wamechezea elimu ya watoto wako, wamechezea biashara yako, wamechezea tumbo lako limefungwa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, yupo mmoja mwenye nguvu. Fungua macho yako, fungua moyo wako, nataka kugusa jioni ya leo. Liko pigo nataka kulipiga adui aliyekamatilia maisha yako, jioni afya yako. Yupo mmoja leo jioni anataka guse maisha yako, anataka guse nyumba yako, anataka guse kazi yako. Inawezekana wachawi, inawezekana wamechezea kazi yako, wamechezea nyumba yako, wamelaani kazi yako, wamelaani watoto wako, wametega njia panda, na ulipopita waliweka mitego yao, wametega kwenye visogoo, wametega makaburini, wametega kwenye visima, wametega mitoni. Ulipoenda kuchota maji tena ukaenda, wametega kwenye visima vyao, wametega makaburini, wametega na kule maji ya panda, wametega baharini, wametega kwenye miti mikubwa, wametega kwenye majabali. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, pamoja yote hayo, yupo mmoja, lile pigo la mwisho. Yawezekana ni mgonjwa jioni ya leo, yawezekana umekuja hauwezi, yawezekana umekuja umekata tamaa, yawezekana wanakudharau, yawezekana wanakuonea, yawezekana wanakusema vibaya. Sogea mbele, chukua hatua, njoo mbele. Yawezekana wanakudharau, yawezekana wamenena vibaya kwamba utafanikiwa, hata uzazi wako utapata kuinuliwa tena, hata kazi yako itainuliwa tena. Sogea mbele, tusogee mbele. Karabo shanda ya masa, karabo shanda ya masa. Maji yatatoka leo, maji yatatoka leo, maji yatatoka leo, na ulinzi wa Bwana utakuwa juu yako, na amani ya Kristo itakuatamia leo, kwa sababu yupo mmoja tu mwenye uweza na mamlaka, mwenye uweza na mamlaka. Nataka uanze kuomba kutoka kwenye mstari, uanze kuomba kutoka kwenye mstari huu, uanze kuomba kwenye mstari huu, uanze kuomba kwenye mstari huu, maana Baba wa mbinguni taka guse maisha yako. Kazi gani inaendelea?